Zake.
Yaani unaambiwa kwa mara ya kwanza, yani kipofu kaona, kilema katembea.
Unampa kula siwezi. Abdul. Kwa inampa 10,000. Ongea ukweli. Simba Sports Club, ongea ukweli. Wewe shabiki yangu, ongea.
Shida ni kwamba kitu kimoja uweze ku
Sitaki nauli. Ongea ukweli. Ongea ukweli, nakupa 10,000. Ongea ukweli, sitaki. Ongea ukweli. Ongea ukweli. Simba, ongea kwanza ukweli. Nampa na kutuma. Mzize kamkabe sana. Kamkabe sana nani? Tuseme Abdulrazaki.
Mzee ameshuka vipi? Mbona kinyonge?
Amna, sio kinyonge.
Abdulrazaki. Tuseme Abdulrazaki.
Yaani unaambiwa kwa mara ya kwanza, yani kipofu kaona, kilema katembea.
Unampa kula siwezi. Abdul.
Kwa miujiza ya Yesu imefanya kazi leo, kwa sababu wamepiga makelele sana kuhusiana na Mukwala, wamepiga makelele kuhusiana na Wawa.
Nenda. Ulinifunga tano, nifunge tano wewe unaongea ujinga unakaga. Mwanamke anaanza mechi zake uwanjani.
Kwa leo Kristo, kwa ndio maana nasema kwamba leo kwa mara ya kwanza kipofu kaona, alafu na kilema katembea.
Mimi nakula bata. Tunacheza ligi
Imebaki story ila tutaona mengi.
sio gani? Mna pointi 39.
Yaani tutaona mengi kwa mpira huu, tutaona mengi.
Kwa wapi? Kwa hapa Tanzania kwa wapi?
Yaani tutaona mengi kokote kule.
Wapi?
Yaani kokote kule.
Mengi yapi sasa?
Mengi yapi?
Ya mkoa.
Yapi?
Yaani mpaka mpira uko babatizie ndo.
Goli nne. Ya jamani, achani jamani. Oh,
Ase ndugu mwandishi, kwa kweli
Mbona mnyonge sana leo? Unakuwa na nguvu.
sema ukweli. Huyu ana kitu.
shida ni kwamba mimi naangalia kikosi wanachokiongelea.
Au mtone. Nauli una. Nakupa 10,000, ongea ukweli.
Yaani kikosi wanachokiongelea.
Ongea ukweli, ongea ukweli.
Unasemaje?
Ongea ukweli, nampa 10,000. Ongea ukweli. Simba Sports Club, ongea ukweli. Wewe shabiki yangu, ongea.
Shida ni kwamba kitu kimoja uweze ku
Sitaki nauli. Ongea ukweli. Ongea ukweli, nakupa 10,000. Ongea ukweli, sitaki. Ongea ukweli. Ongea ukweli. Simba, ongea kwanza ukweli. Nampa mwandishi atakupa yeye. Shika. Hii hapa naika kwenye mfuko wa shati, atakupa. Ongea ukweli. Simba wewe unaiona.
Labda wewe unataka ukweli upi unautaka?
Yani ya football, ongea football.
Kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao sasa unaweza ukaongelea ukweli katika mpira, yani ujue
Mimi binafsi naongea Debora Fernandes Mavambo. Ongelea kuhusu Debra.
Hayupo vizuri. Yupo vizuri.
Yupo.
Yupo vizuri, yupo vizuri.
Sawa.
Yupo vizuri kwa sababu nimeangalia
Tunakuja Awesu hali Awesu.
Awesu naye yupo vizuri.
Ila mimi nawapa pongezi. Kuna mtu mmoja mmembeba kwetu muhimu. Ndio pengo ambalo umeona yule Chazi, Jim Chazi Awa. Bado iwe namba 10 ya iwe namba 10 ya box to box.
Sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie.
Sisi Chama tungebaki naye yule Mukwala angekuwa anafunga kaka. Sikufichi, Chama anajua kuweka mbali kwenye nafasi. Hiko ndicho ziki kinachotuuma. Una kingine wewe cha kutuambia, ila wachezaji wako wazee wetu mpira wa kisayansi, football inaenda kisayansi. Kama unavyoona Mamelodi wamekudhulumu goli na tunaishi nalo. Hilo lio umedhulumiwa ujue mpira. Yaani umedhulumiwa ujue mpira. Kwanza underdog. Na ndio maana Simba ameamba. Sasa hivi tunakula bata.
Sasa umefanyaje?
Hatuna.
Yaani sasa wewe huyu hapa kilicho alichokuja amehama kwenye ukweli anakuja kwenye siasa.
Nimefanya nini? Nakula bata. Nakula bata nakula bata.
Ni kwamba kitu kimoja.
Oh, mtajie klabu 20 bora zilizoanza tu awali, mtajie.
Labda blaza utuambie ukweli.
Simba Sports wa saba, ataja nyingine.
Labda blaza tuambie ukweli katika kikosi ulichokiona leo.
Aje, mpe hela yake, sitaki, shika nenda. Nimekupa hujui.
Katika kikosi ulichokiona leo.
Shika nenda, sitaki. Mimi nauli ya kurudi nimekupa. Si una kitu. Au kuna kitu gani?
Bwana, nashukuru sana.
Mimi nimekupa.
Umekubali kwamba leo mpira umeuona.
Hamna.
Alafu nyekundu hiyo.
Nashukuru.
Ila ni nyekundu.
Mpira umeuona leo.
Nashukuru. Hii hela.
Nyekundu hiyo.
Hii hela.
Tutafanya mpe.
Nyekundu lakini.
Wewe nenda.
Nyekundu hiyo.
Wewe sema nini?
Ngoja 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 ngoja. Asipoweza hili swali tunachukua hela yetu. Umekubali kuwa na rangi nyekundu? Umekubali kuwa na rangi nyekundu?
Kwa rangi nyekundu ipi?
Hapana.
Umekubali kuwa na rangi nyekundu?
Hapana.
Hii
Ngoja kwanza niweke
Mapenzi
hapa, hii hapa.
mfukoni kwa sababu wewe
mapenzi sio kabila. Mapenzi sio kabila. Mapenzi sio kabila.
Sasa umeiona Simba iliyocheza leo. Kikosi kilichoanza na waloingia substitute. Na wewe unasema Simba ni mbovu.
Hatukupi haikupi.
Ni mchezaji yupi umemuona
Mimi wapi?
mimi sijasema Simba mbovu.
kafeli?
Nielewe, sijasema Simba mbovu. Ila nimesema kwa mchezo anaocheza nani wanasema Akwa si Akwa si oh, mimi sijaelewa anaitwa nani.
Shabani. Uko wapi bwana?
Kwamba ni
Okwa.
Endelea.
huyo aliyecheza, yani ni kwamba Simba itali inaanza kujitafuta, ishakaa katika nafasi yake.
Niko getini, wewe uko wapi? Geti ulioniweka hapa uko wapi?
Unapokutana na timu kama hizi lazima kwamba yani timu ionekanike kwamba iko, ila isipokuwa kwamba mimi nilisema toka asubuhi kwamba bado ni mapema, tuangalie kwamba mechi zinazofuata, mechi mbili, wala mechi Yanga yenyewe inafanya vizuri, lakini bado hatujaiona kwenye
Nini kwamba uliponiacha njoo basi unaiona KMC Football Club.
Kwa maana
ligi inafanya nini.
Njoo mbele yake hilo basi mbele huku.
kikosi chote kilichoanza mchezaji mbovu ni Okwa.
Sio, unanielewa?
Nimekuona njoo
Hata wewe unaweza ukasema mchezaji mbovu nani pale? Kati wewe kwa mfano, wewe ni mwana Simba, mchezaji mbovu nani pale?
Baada ya Okwa ameingia Mashaka, umemuonaje?
Ndio maana nakwambia hivi kwamba katika mechi ya leo kwa Okwa tutaona mengi.
Kwa maana Katika failure ni 1%. Unaionaje Simba katika mwendelezo?
Naomba niulize swali. Wewe ndo mwandishi au kuna mwandishi ambaye atakuuliza swali?
Hii dabi, hii dabi.
Wote tuna uhuru wa kuuliza.
Wewe si umenizaa mimi ubavuni?
Unaiona leo ni mechi ya pili.
Tumepia tumezaa ubavuni.
Nimekuzaa ubavuni.
Umezaa ubavuni.
Kwa sababu wewe si hawa, wewe si hawa, mi Adamu.
35, 36. 35, sawa Sawa. Lakini ubora uliopo
Cha msingi ni kimoja tu kwamba mmejitahidi, mmecheza mpira mzuri, mmeonyesha performance nzuri.
Usiseme nimejitahidi. Sawa
Kinachotakiwa kwamba inabidi sasa
Usiniongee mimi kama shabiki, ongelea kuhusu wachezaji.
combination ambayo kwamba mnaiandaa iendelee kuwa hivi hivi, msije mkaivuruga.
Ndio maana tulikwambia tunajitafuta.
Ila dakika ya mwisho kujitafuta, mimi kwenye kujitafuta ndio nakataa, kwa sababu timu ya Simba imeanzishwa toka mwaka 36. Unapokuja kusema unajitafuta leo, ina maana ni kitu ambacho kwamba hakiwezekaniki. Ulishajitafuta toka kipindi kirefu, ila isipokuwa kwamba hapa kidogo upepo ulikuyumbisha.
Yes. Tulijua changamoto yetu kwamba tulichukua wachezaji eji imeenda. Na sasa hivi ukiona kwenye dabi yako nilimweka mwanamume mmoja Debora Fernandes Mavambo, aliendesha watu wote dakika 30 za dabi yangu mimi na wewe ngao ya jamii. Nitajie Abuya, nitajie Zetani Toto alikata, ongopa. Walikata na ndio maana kana press.
Sasa dakika ya mwisho kashinda nani?
Nani? Na ulifunga 5 na ukaweka bango Manzese mpaka Morocco kule.
Yaani ni hivi, nisikiza nikwambie, sikiza nikwambie ndugu yangu, sikiza nikwambie wewe ndugu yangu.
We, ndio kwambia. Oktoba 19. Oktoba 19. Kama mwanamke weka, awe mzee ana miaka 59 na miaka 27, na muoa huyo.
Sikiza nikwambie. Yaani sikiza nikwambie. Yaani
Mkewe amweke hapa. Kama na mke, sisi tunakutana tena kwenye ligi Oktoba 19.
cha msingi.
Kama una mkeo weka ile ya Mwijaku, mimi naweka mke wangu.
Mwandishi, fanya kitu kimoja. Nisikilize basi, nisikilize basi.
Wewe mlete mkeo, awe mzee kijana nitaenda naye.
Nisikilize basi. Nisikilize basi. Ndugu mwandishi, cha kufanya ni kitu kimoja. Ujue sasa hivi bado ni mapema. Yeye kama anataka kuweka ahadi ambazo anataka yeye, tutafutane tarehe 10 mwezi wa 10.
Baada ya wewe unataka upate usubiri au unataka usipate? Kwa sababu huyu bwanake Azam, bwanake Azam.
Kwa sababu sasa hivi bado, sikiliza nikwambie.
Azam hajawahi kumpiga nje ndani.
Sikiliza nikwambie.
Azam mimi napiga, akinipiga akitoa sare mimi nafunga. Nashinda. Azam, mechi iliyopita wewe alikufunga, mimi nifunga. Kaka kwako umechukua pointi ngapi kwa Azam?
Nimechukua pointi 3.
3.
Ila kwako nimechukua 6.
Sawa, kwangu 6. Exactly, sawa 6. 6 hizo mimi nishachukua kwako mara kibao.
Mwaka gani? Niambie, nitajie mwaka. Mimi nakutajia mara ambazo
Sawa, nilikupiga 5 ukakupiga 1 mwaka 2012. Unakula chuma 5 na uzee nimegugo.
mwaka 2000
Mimi umri wangu na hivyo vitu haviendani.
mechi iliyofuata ilikuwa sare.
Nani sare? Sawa, nimechukua pointi 4.
Pointi 4 lakini sio 6.
Pointi 4.
Mimi katika mwaka huu nimekufunga mara 3 mfululizo.
5-1 kwa 5, 5 bila kwa 5-1.
Sasa mimi sasa sikiliza.
5-1 kwa 5 bila. Goli linavua.
Mimi nimekufunga 5 2 na 1.
5-1, 5-1 kwa 5 bila. 5-1 kwa 5 bila. Mechi iliyofuata 1 bila, 1 kwa 2 bila.
Mwandishi, tutafute ya dabi kikaribia, sisi tutafanyaje?
Ndugu yangu.
Tutaweka ahadi na mambo yataenda.
Ndio bro. Oya, jina langu